Mheshimiwa Spika, napenda kueleza bunge lako tukufu kuwa kama waziri mwenye dhamana ya management ya utumishi wa umma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mwenye dhamana kuu katika ofisi yangu, na hivyo basi amekuwa akisisitiza dhamira yake ya kushughulikia haki na maslahi ya watumishi wa umma ikiwa pamoja na mishahara stahiki kwa watumishi wa umma. Hivyo kabla ya kuomba fedha kwenye bunge lako hili tukufu, naomba kueleza kuwa kilio cha maslahi na motisha kwa watumishi wa umma kinaangaliwa kwa jicho pendwa sana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa kina utekelezaji wa majukumu kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na mipango ya bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021 2022/2023, sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kwa mukhtasari kama ifuatavyo. Fungu 20, Ofisi ya Rais Ikulu, matumizi ya kawaida tunaomba jumla ya shilingi bilioni 29 milioni 828 laki mbili na tatu. Mheshimiwa Spika, fungu 30, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri, matumizi ya kawaida tunaomba jumla ya shilingi bilioni 577 milioni 206 laki sita na sabini na tatu, na matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba jumla ya shilingi bilioni 164 milioni 92 laki tano na tisini na nne, na katika fungu hili tunaomba jumla ya fedha za Tanzania bilioni 741 milioni 299 laki mbili na sitini na saba. Fungu 33, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, matumizi ya kawaida tunaomba fedha za Tanzania bilioni 9 milioni 260 na elfu 49, na matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba bilioni 3 milioni 470, na jumla tunaomba bilioni 12 milioni 730 na elfu 49. Fungu 32, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tunaomba matumizi ya kawaida bilioni 39 milioni 541 laki tatu na themanini na moja, na matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba bilioni 8 milioni 70 na laki mbili, na jumla tunaomba bilioni 47 milioni 611 laki tano na themanini na moja. Fungu 67, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida tunaomba bilioni 5 milioni 63 laki nane na arobaini na tisa. Matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba bilioni 3 milioni 658, na jumla ya fedha tunaomba bilioni 8 milioni 721 laki nane na arobaini na tisa. Fungu 94, Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida tunaomba bilioni 5 milioni 681 laki nane na ishirini na nne, na matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba milioni 300, na jumla tunaomba bilioni 5 milioni 981 laki nane na ishirini na nne. Fungu namba 4, Ofisi ya Rais Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, matumizi ya kawaida tunaomba bilioni 3 milioni 504 laki saba na tisini na moja, na matumizi ya miradi ya maendeleo tunaomba bilioni 1 milioni 410, na jumla tunaomba jumla ya fedha ya bilioni za Kitanzania bilioni 4 milioni 914 laki saba na tisini na moja. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu, jumla kuu ya bajeti ninayoiomba kwa mafungu yote yaliyoko chini ya Ofisi ya Rais Ikulu, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2022/2023 ni kama ifuatavyo. Jumla ya matumizi ya kawaida ni bilioni 670 milioni 86 laki saba na sabini, na jumla ya matumizi ya miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 181 na laki saba na tisini na nne. Mheshimiwa Spika, jumla kuu ya mafungu yote ni shilingi bilioni 851 milioni 87 laki tano na sitini na nne. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wenzangu, mwisho naomba niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiipatia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tutaendelea kuwa wanyenyekevu kwanza kwa mamlaka na serikali yetu, lakini vile vile kwenu waheshimiwa wabunge wote, kwa kuwa tunaamini kabisa ninyi wabunge wenzetu mmekuwa ni wasimamizi wa karibu wa utumishi wa umma katika maeneo yenu. Tunaomba kuwakaribisha katika kila jambo la ushauri, maoni na mapendekezo.
Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itakuwa wazi kwenu nyie wabunge wote kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, ninaomba nimalize kwa kuwashukuru sana kwa kunisikiliza na ninaomba kutoa hoja.